First of all, naweza nikasema nashukuru sana kwa waandishi wa habari kuja. This is too big for me, even for the game, even for producers out there. Unajua kuja media kama hizi kwa kuendelea kutusapoti, kwa sababu bila media nadhani hamna kitu ambacho kingewezekana. So cha kwanza kabisa naweza nikashukuru media zote ambazo wamekuja na wale wote ambao wanatusapoti, kwa sababu mziki wetu kama mnavyoona unazidi kuwa mkubwa, ngoma zinazidi kufanya vizuri siku baada ya siku. Lakini imefika wakati mimi kama mimi nimeona it's better kwa sasa hivi kuwa pia na studio kubwa Tanzania ambazo zinamilikiwa na producer mwenyewe, pasipo na yale mambo ya zamani unakuta producer anamilikiwa producer afu kuna bosi yeye anakuwa kama mfanyakazi. Lakini this studio Pluto Headquarter au Pluto Studios ni studio ambazo zinamilikiwa na producer mwenyewe, na kama mnavyojua Pluto kuna maproducer wengi. Kuna Troni, kuna Speso, kuna Tracks, kuna Cory, kuna Daila, kuna maproducer wengi ambao wanatokea Pluto, kuna S2KIZZY kama mnavyoona. Kwa hiyo lengo la kutengeneza studio kubwa kama hii, cha kwanza ni kumotivate vijana na pia kuwaambia wazazi walioko nyumbani, vijana walioko mkoani, walioko wapi, kwamba unaweza ukafanya production and still ukawa more successful na ukatengeneza empire kubwa zaidi. So as this is just the beginning, kwa sababu ndo tunaanza, lakini mimi naamini hii studio ni studio namba 1 East Africa kwa sababu ya vigezo ambavyo vipo. Nadhani wote mmejionea, kuanzia ubora wa vifaa, ubora wa studio arrangement na kila kitu. Hapa kuna studio moja, mmeona kuna studio A, kuna studio B, kuna studio C. So kuwepo kwa studio zote hizo kunatengeneza muonekano mwingine zaidi kwamba tumekuwa na kazi nyingi. Kama mnavyojua, sisi always tunatoa ngoma, uongo? Kila siku tunaachia hit hadi zinatuzidia sasa, kiasi kwamba nakuwa naweza siwezi kufanya kazi sehemu moja. Nikifanya studio A kuna kazi natakiwa nifanye studio B, kuna kazi natakiwa nifanye studio C. Kwa hiyo nimeweka mgawanyo wa hiyo ili kurahisisha kazi, kazi zote zifanyike at the same time. Inaweza kawa studio A yupo Jux, studio B yuko Diamond, studio C yuko Mario, au studio A yuko Diamond, au studio A yupo fulani. Kuna mchanganyiko tofauti tofauti na wote wanakuwa wanafanya muziki inaenda kwa same time. Kwa hiyo ni urahisishaji wa kazi, lakini pia it's one of the biggest thing katika game. Mimi na fly kwa sababu tunafanya revolution na watu wanaziona. Kwa hiyo karibuni sana, hapa ndo Pluto headquarter, hizi ndo studio za Pluto. Anytime, muda wowote ukitaka chochote unakaribishwa. Yeah.
S2KIZZY, hongera sana. This is big na hii ni kubwa sana na tukupe pongezi kubwa sana.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Na tukisema kwamba kati ya studio ambazo pia zinaweza zikawa na muonekano mkubwa ni pamoja na Pluto.
Yeah. Yeah.
Labda pengine kwa mtu ambaye pia ndo mara ya kwanza anaangalia hii, labda ungempa location na tuambie labda for how long umejaribu kuinvest kitu kama hiki.
Cha kwanza nimeinvest muda mrefu kwa sababu hapa ni hela nyingi bro. Yaani hela zaidi ya milioni 300 unajua kuwekeza kwenye studio kwa sababu ya vifaa, sehemu na kila kitu, everything, kwa sababu vifaa vya, unajua music is always expensive. Kwa hiyo tunapatikana Mbezi Africana kama mnavyoona, tupo hapa Pluto. Tulikuwa Sinza zamani, but right now tuko Mbezi Africana. Tumefanya investment katika music. Kwa hiyo sio tu investment ya hela, lakini investment ya akili na pia na hiki chote tunafanya ni kwa ajili ya kutengeneza muziki bora kwa ajili ya Tanzania na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nawakaribisha watu wote muda wowote tufanye hiki kitu, tusapotiane. It's good for the game. Yeah.
Pluto, labda kuna watu watajiuliza, wewe ni producer ambaye umehusika kwenye goma ambalo linafanya vizuri kimataifa kwa sasa, Komasava.
Yeah.
Why hii imekuja baada tu ya Diamond kutoa Komasava na kufanya poa, ndio nao umeamua kuzindua studio kubwa namna hii?
Hii ilikuwa ni long term. Kama mnavyoona hiki kitu huwezi ukakitengeneza ndani ya siku 3 au 4. Ilikuwa ni long term. Sema unajua Mungu ana makusudi yake, imekuja wakati sahihi. Nadhani vitu vimeongozana wakati sahihi. Kwa hiyo nadhani nimezindua studio kipindi sahihi wakati vitu vingi vinafanya vizuri. Mimi najua huko mtaani ngoma zinazoshindana ni ngoma ambazo zimefanyika Pluto. Yaani hata kama sijafanya mimi lakini inakuwa inafanyika na mtu kutoka Pluto. Kwa hiyo me I'm so proud of myself kwa sababu nashindanisha mimi na mimi na mimi na mimi na mimi. Otherwise mimi na mtu wangu wa karibu, mimi na, so it's so good kwa sababu naona kabisa nabadilisha game and we changing the game from the way it was to now. Sasa hivi nadhani hata mtu akiona like this studio inamilikiwa na producer, thamani ya maproducer itakuwa tofauti kabisa. Muonekano na kila kitu kitakuwa tofauti. Kwa yes, serikali pia inabidi tu support kwa sababu tunajitahidi kupush muziki wetu uende mbali, lakini sometimes tunakuwa tunafeli kutokana na studio nyingi zinakuwa za kawaida au tunatumia sana local studio But this is international studio, you can get it maybe in LA, maybe in South Africa or wherever. Lakini sio East Africa utapata studio kali kama hii.
By the way, umetutambulisha studio tatu, A, B na C.
Yeah. Yeah.
Tutegemee kwamba kuna studio ambayo iko special kwa ajili ya wasanii wakubwa kama kina Diamond na wengine, au msanii kama Diamond tunaweza kumuona hata kwenye studio C?
No, no, yani hizi studio zote, yani studio zote zina sawa, kwa sababu studio is a vibe. Unajua ukija hapa studio yoyote unafanya kazi. Studio is a vibe, studio ni sehemu gani unakuta. Hata mimi unaweza ukanikuta napiga beat studio C, kwa sababu studio C na vifaa kama vya studio A. Studio A na vifaa vinatofautiana kidogo, lakini kuna kwenye ufanyaji wa kazi kila kitu ni kile kile, the same mic, the same na same sound card and everything. Kitatofautiana tu kwamba kwa mfano kama studio A tunaweza kuwa tunatumia mara nyingi hata kufanya mixing and mastering ya music and stuff. Kwa
Okay. Kwa hii investment kubwa ambayo pia S2KIZZY umetuonyesha leo kwenye Pluto, kwa mtu anaweza akaona akajiuliza mara mbili mbili, S2KIZZY ni S2KIZZY tu peke yake au ama labda kuna Diamond ameinvest labda kidogo, ama kuna share.
yeah. Yeah. No. No, sina share na mtu yoyote. Kama mtu anataka tu share anakaribishwa, lakini mi sina share na mtu yoyote, na sasa hivi nimejitosheleza mwenyewe, ndio maana sina share na mtu yoyote, sina ubia na mtu yoyote, wala sija ushirikiano pekee niloupata ni kufanya hizi nyimbo zinazosikika kutoka kwa watu, hizi hiti zote. Nadhani watu wanapenda kujiuliza, maproducer zamani ilikuwa like watu wanalalamika una nyimbo nyingi and hatuoni kitu chochote. Sasa hizi tumeamua kufanya vitu vinavyoonekana. Yaani tunafanya vitu vinavyoonekana, like ukisema huyu ni producer namba moja, unajua na namba moja kwa vigezo vyote. Yeah.
Pluto wakati iko Sinza, nakumbuka last time tulifanya interview na wewe ukadai kwamba wewe charges zako kumrekodi na msanii ni milioni 4.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu tuna Pluto mpya sasa hivi charges zitakuwaje?
Tatangaza chaji zake mpya kwa sababu ni studio mpya. Still bado tuna build, tunafanya nini? Lakini tunategemea tu invest ili pesa irudi. Kwa hiyo pesa itarudi, na hii ni biashara. So obvious tutakuja kutangaza baadaye kitu gani ambacho tutakiweka na price tag ambayo itakuwepo kwenye studio za Pluto.
Hapo kwenye uwekezaji, kama utakumbuka vizuri, imekuchukua kiasi gani cha gharama kuikamilisha ofisi yetu?
Yeah. Ah, gharama ni nyingi sana bro. Sasa hivi mpaka mwenyewe sikumbuki kwa sababu ni gharama nyingi naweza nikasema. Yaani mpaka saizi najikuta mpaka kwa mfano tu kwenye umaliziaji wa nini unakuta mtu unatoa milioni 10, 20, 30, 10, 20 ngapi, unajikuta mpaka mwenyewe unashindwa kuelezea, lakini sitaki kuwakatisha tamaa watu kwa sababu kila mtu anaweza kufanya hiki kitu. Siwezi nikakwambia hii studio nimetumia milioni 500 au 600 au 200, no. Nitakwambia tu kitu kwamba anything can happen na unaweza ukafanya lolote. So yeah.
Sawa, nimeona ni jengo kubwa, GHOROFA moja.
Yeah. Yeah.
Hongera sana kwa hilo.
Yeah.
Ni la kwako umenunua au tumepangisha?
No, sijanunua, nimelent kwa ajili ya ofisi. Yeah.
Okay. Hongera mwanangu, miaka 5 nyuma ndo uliamiliki studio yako ya kwanza baada ya kuondoka Switch na miaka 2 mbele ukawa umehama ile studio uliokuwa nayo ile Pluto ambayo ilikuwa kumelea kule, ukaenda kuhamia sehemu nyingine ambayo ulivamiwa.
Switch, yeah. Yeah.
Ile moment ilichukua attention sana kwenye mitandao ya kijamii na watu walijua kitu limeisha hapa, kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha tofauti na ule ambao ulitokea pale, na lile swala kama lilishaga poa kabisa, unalipi bila kuambia watu.
Kabisa. For real. Yeah. Cha kwanza ile ilikuwa incident ambayo ilitupa hasira, ndio maana tumefika hapa. Hasira kubwa ya kufanya na kuendelea kupush, kwa sababu mimi nilifikia stage kama watu walinivunjia studio na kila kitu. But look at us now, we have big studio, you know, we doing good and tunazidi kupush muziki wetu uende mbali. Kwa sasa hivi kuna usalama wa kutosha, security kubwa kuanzia cameras, kuanzia ulinzi kutoka kwenye kampuni zenye ubora kabisa na walinzi wenye ubora kabisa. Kwa hiyo sasa hivi na yani tunatambulika kiserikali zaidi kinini. Kwa hiyo tuko vizuri, kwa hiyo everything is good now.
Okay.
Yeah.
Hii uwepo wa hii studio kwa kila kitu ambacho ni investment ambayo umeifanya inaendelea kuonyesha ukubwa wako na kudhihirisha sasa kwa vitendo, yani licha ya kwamba kwa producers mwenye hits nyingi, basi ni producer mwenye mafanikio.
Yeah. Yeah.
Kipindi wakati unasema wewe ni producer bora kwa sababu ya hits ulizonazo, mijadala ilikuwa mingi na watu walikuwa wanaponda sana.
Yeah.
Sasa hivi unawadhihirishia nini tena ili wazidi kuamini kwamba sasa wewe ukubwa uliopo nao umewaacha mbali?
Mi cha kwanza mimi nafanya vitendo tu kama ninavyotoa ngoma, nadhani wote mnaona. Mimi nashindanisha nyimbo yangu na nyimbo yangu. Kwa pia kwenye studio najua yani hii studio inabidi mtu akija pia aje na point, sio ya maneno, aje na point ya kuonesha kitu ambacho anakifanya. Kwa sababu mimi kwenye point ya kufanya nyimbo kali nishapita.
Kwenye point ya kufanya hit song kubwa, hit song nishapita. Kufanya mziki mzuri nishapita. Kufanya sijui amapiano hip hop nishapita. Kufanya kuvunja rekodi nishapita. Kuwa nominated kwenye tuzo mmeziona kabati ile pale imejaa. Na kitu gani kingine mtu anataka labda kwenye kufanya nyimbo international huko ndo kabisa, kwa sababu nyimbo zangu nyingi zinafanya vizuri international sound. Lakini right now tumerudi kwenye kuinvest kwenye masuala ya production na kuinspire vijana kwa kiukubwa, kutengeneza ajira na nini. Pia huko ndo tumefikia size. Kwa hiyo mtu ukitaka tubishane inabidi uwe na fact na combination ya vitu vyote ambavyo unataka kushindana, unataka kufanya nini.
Hii project kukamilika, tunajua kuna washikaji zako wasanii ambao ulikuwa ukishare nao, labda ni nani na nani, kwa sababu wengi wanaweza kuona karibu na Diamond na kwa anachukuliaje?
Yeah. Yeah, Diamond, Jux, unajua Billnass. By the way, shout out kwa Billnass kwa sababu Billnass ndio mtu ambaye alinipa connection na kuja kupata ile eneo and stuff like that, unajua. Yeah, Billnass has been my brother. Diamond kumshirikisha toka nafanya Rayvanny, Jux, unajua Mario pia. Hao ni moja. Whozu ni mtu ambaye nilikuwa naye bega kwa bega hadi tunaingia Makariakoo nini, unajua. So yeah, my brothers wengi wengi sana. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hao ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanajua, kwa sababu ili project sometimes ikamilike, sio kila mtu utamwambia, lakini watu wengine inabidi wakutane nao kama surprises, lakini ni familia still, unajua. Kwa hiyo yeah, that's what it
Okay, yeah.
Sorry Bido, kwenye post yako leo wakati unatuinvite waandishi wa habari kwa ajili ya kuja kushuhudia tukio, umetuinvite waandishi wa habari na producers.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa nini huja invite wasanii? Kwa sababu ndio mara ya kwanza leo Pluto unaifungua.
Asija invite wasanii kwa sababu nadhani hii issue inahusu sana maproducer. Wasanii watakuja kama kazi, tunafanya biashara. Wakija watapaona, watafanya. Lakini licha ya hiyo mimi na event inakuja Zombie Night, by the way, imetambulishwa leo exclusive kabisa Zombie Night. Kwa hiyo sikutaka wasanii waje hapa kwa sababu tutakutana nao kwenye Zombie Night pale Kidimbu tarehe 11 mwezi wa 8. Surprises nyingi. Nadhani mmeona wasanii wengi ambao nimefanya nao kazi wapya na nini. Kwa watu wategemee connection nyingi na I mean get together kwa wasanii wengi sana, pia kutengeneza picha nzuri au taswira nzuri ya industry kwa ujumla.
Sawa, siku hizi pia hongera tena.
Yeah.
Lakini sasa hivi umekuwa unafanya kazi na wasanii wote nchini hii, tayari umejidhihirisha hilo.
Kabisa. Yeah. Yeah.
Nafikiri pia kuna watu wanaweza wakajiuliza kwa sababu kuna session A, B na C.
Yeah.
Uko tayari kuweza, ushajiandaa ku maintain A yuko Harmonize, B yuko Platnumz, C yuko Alikiba?
Yeah, naweza. Kawaida fresh kabisa. Yeah, cause we here to make music and not war. So as long as tunafanya mziki mzuri, uko unaweza chini unaweza kuwa napigwa hip hop, B na A inapigwa hip hop, B inapigwa singeli, C inapigwa mapiano. Unajua karudi tena bongo flava huku nini. Kwa hiyo obvious kila mtu anafanya mziki wake na kila mtu ana focus na kitu chake. Yaani wale wote ni my brothers na mimi kwangu naonaga so love. Hivi vitu vingine mitandaoni tu.
Sawa. Na nimeona picha nyingi kwa maproducer pale, nimeona P-Funk, nimeona Master J pia.
Yeah.
Sijajua kwa nini wao, lakini pia kwa wasanii tunaona baadhi ya studios za wasanii wanaweka picha studios za producers wanaweka picha za baadhi ya wasanii labda ambao labda wamefanya nao kazi nini.
Yeah.
Tulitegemea pia pengine tumuone Platnumz kwa sababu amefanya naye kazi nyingi mno.
Yaani humu nikisema niweke picha za wasanii ndaika wote. Kwa sababu unajua mimi nimefanya kazi na wasanii wote. Yaani Tanzania hamna msanii sijawahi fanya naye kazi ambaye unamjua wewe ameiti. Wote nishafanya nao kazi. Kwa hiyo nikisema niweke picha nitaweka picha za wasanii wote. Kitu ambacho this is music production. Wasanii watakuwa recognize na kazi zinazotoka hapa. Sio picha, sio nini. Mawe tu watu watasikia. Si unajua watu wa mawe, hatuna maneno mengi, mawe tu.
Okay.
Hajajibu swali la jamaa la kuhusiana na producers wale kuna Majani na
Jamaa by the way nimeweka Legends pale kwenye ukuta Legends kwa sababu obviously naweza nikasema wale ni moja kati ya watu ambao sio ni moja, wale ndio watu ambao wamepave the way sisi kufika hapa. Bila wao sisi tusingekuwepo hivi. Bila wao haya ma studio yasingekuwepo. Majani, P-Funk na nani wamefanya hii kazi kubwa sana kupush muziki wetu kufika hapa. Kwa hiyo lazima niwaweke kwa sababu wale ndio mafounder wa hii production na nini. Na ukiangalia nyuma wale ndio maproducer ambao pia walikuwa na mchango mkubwa kwa wasanii wengi sana ambao wapo sasa hivi, wengine wao wengine wamestaff and stuff, lakini wamechangia kiasi kikubwa. Lakini pia umemwona Bi Kidude, Bi Kidude she's our queen, East African queen, East African pride ambaye tunaye. Her voice was so unique. Kwa hiyo nimemweka kwa sababu I love her music and kwa napenda the way anafanya vitu vyake. Ameanza kwenda international miaka hiyo, sisi tu watoto wadogo.
Unajua hivyo. Nimemweka pia Remmy Ongala vile vile, the same thing. Ni mtu ambaye ulikuwa ukimuona una feel the culture of Africa, East Africa, and you know that's it. So yeah.
Okay, sasa hivi tunaona wasanii wakubwa wanatengeneza studio zao za nyumbani.
Yeah.
Wengi sasa hivi kila mtu akijenga nyumba, akipanga anaweka home studio.
Yeah.
Lakini nao umewatengenezea studio. So huenda wanakuita hapo kufanya nao kazi huko.
Yeah.
Kuna wasanii wachanga huwa wanatamani kufanya kazi na S2KIZZY na wako mkoani.
Yeah. Yeah.
Wale vipi wana nafasi Pluto?
Yeah, wana nafasi. Ndio maana tumeweka A, B na C. Wasanii wachanga wana nafasi sana. Ni swala jema kwa sababu as long as wamekuja, watakuja, watarekodiwa. Hata kama mimi niko na session sehemu, unaweza toa nafasi kwa maproducer kufanya kazi sana. Like mimi tayari na maproducer wengi, lakini unaona Pluto na studio tatu and still bado ni. Kwa hiyo wewe kama unaona una kipaji unaweza ukaja. Ujue Pluto ni sehemu, ni home of producers. Mimi similiki wasanii sasa hivi. Nilitangaza nitaka kutoa wasanii, lakini I don't own any artist right now. Watu ambao na deal na hii ni record label ya maproducer. Ni record label ya maproducer, sio record label ya wasanii. We hatudili na wasanii, tunadili na maproducer. Kwa kama unajua una kipaji lakini in production, njoo Pluto utapata kila kitu by the way. And by the way tunakuja na Pluto Academy. Pluto Academy ambayo tutaifanya hapa, tutakuwa naifanya ni academy ambayo kufanya kwenye Pluto Academy ukitaka kujifunza, maana yake utapewa connection, utashiriki session kubwa ambazo zinafanywa na wasanii wakubwa, utakutana na wasanii wakubwa, utapewa samples na kila kitu, plugins na technique zote za kutengeneza. Unajua hapa natengeneza hivi, lakini ada yake itakuwa ni $10,000. Ada ya Pluto Academy ni $10,000. Kama unataka kuwa producer unaweza ukaja, ada ni $10,000, unafundishwa kuanzia A hadi unapokuwa mkali, na unapewa connection, unapewa kila kitu.
Kwa mwaka?
Okay,
$10,000 kwa semester.
Sorry, $10,000, elezea hapo vizuri.
Kwa semester.
Yeah.
$10,000 ni kwa sababu $10,000 ni zaidi ya milioni 30.
Dola elfu. Yeah, ili uwe mwanafunzi wa Pluto kama producer unataka kujifunza, ili uwe mwanafunzi wa Pluto kabisa kwenye Pluto Academy uwe assigned, inabidi uwe na $10,000. Ndio unakuwa assigned kama mwanafunzi au kama mtu wa Pluto Academy. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo vitu vyote hivyo vinawezekana, kwa sababu hapa hatukufanyi tu, hatukufundishi tu kufanya nyimbo. Unafanya nyimbo, unafundishwa techniques za hits, unakutanishwa na wasanii, you never know, unaweza ukawa upo kwenye session na Diamond, unaweza ukashiriki kwenye session ya fulani, lakini pia ukitoa hivyo utapewa samples, plugins na vitu kibao. Kwa hiyo unafundishwa mpaka utakapokuwa mkali, lakini ada yake ni $10,000.
Okay, Pluto.
Yeah.
Tumezungumzia sana swala la studio. Mimi na swali moja ambalo nataka pia kupata ukweli kutoka kwako.
Anaitwa S2Kiz.
Yeah.
Nahisi kwenye ngoma ya sherehe tulisikia S2KIZZY ilitajwa mle ndani.
Yeah. Yeah.
Na sasa hivi kuna story ambazo zinaendelea huko YouTube, ngoma imeondolewa na Harmonize analalamika kwamba msanii wa Kenya, jamaa wa Kenya ndo ameiondoa.
Yeah.
Na kwa story yule jamaa anadai kwamba beat na idea ya wimbo wote ni ya kwake.
Yeah. Hana akili chizi.
Just tuambie ukweli, mambo yako vipi?
Hana akili, mimi simjui ni nani huyo msanii?
Kwa kweli
Kutoka Kenya.
Anaitwa nani?
hafahamiki sana, lakini
Basi tukishamjua tutamtafakari. Kwa sasa hivi tuachane naye, hatumjui.
na sasa hivi wewe na Harmonize mmezungumziaje ili ngoma kurudi mpaka sasa?
Unajua issue ya kufanya strike kwenye mtandao, hata wewe unaweza ukafanya, ukatengeneza mazingira ukafanya strike, then ngoma itarudi as long as ulicho claim labda wewe unahisi kiko sehemu fulani unahisi.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo vitu wanafanya watu wengi tu, mtu akiamua kukukomoa, mtu akiamua, lakini sio kila anayefanya hivyo anakuwa na mamlaka au anafanya anasema kitu cha kweli. Huyo msanii nyimbo yake tungekuwa tunaijua nadhani tungeiona, lakini yeye kaiona sherehe na kaenda ku strike. Kwa hiyo ni mtu tu ameamua na chuki zake na nini, unajua you never know. Kwa hiyo lakini hatumjui, kwa hatumjui, hatuna muda naye na hatuna time naye.
Okay, sawa.
Okay, tukimalizia tukumbushe location kwa mtu ambaye anataka kufika pasipo kupiga simu.
Kwa mtu anayetaka kuja Pluto headquarter, Pluto Republic iko Mbezi Africana. Ukifika namba za Pluto zipo kwenye account za Pluto Studios and stuff, unaelekezwa, ni karibu sana na barabarani. Kwa hiyo unakuja and everything is lit as you can see.
Sawa, mimi na moja, nataka nisikie take yako ni ipi katika hili.
Yeah. Yeah.
Zamani ilikuwa ni ngumu sana kumuona Alikiba akifanya kazi na mtu ambaye anafanya kazi na Mondi.
Yeah.
Ilikuwa ni haihusishi na, yani ni ngumu sana kumuona akifanya kazi na watu ambao wako karibu na Diamond. Lakini kwa sasa hivi imekuwa tofauti, naona umefanya kazi na Alikiba ngoma yake akiwa na Billnass Fallen Angel.
Fallen Angel.
Unavyoona kitu kama hichi kwa sasa hivi, unaichukuaje hiyo? Kwa sababu before ilikuwa ni ngumu sana kuona mazingira hayo.
By the way, mimi Alikiba sio mara yangu ya kwanza kufanya naye kazi. Watu tu walikuwa hawajui. Nishafanya naye kazi before.
Kwake tena tulienda tukafanya kazi. Kwa hiyo this is not like my first time kufanya naye kazi. Isipokuwa kazi tu zilikuwa hazijatoka na nini. And mimi kama ninavyosema, mimi ni mfanyabiashara, nafanya kazi na msanii yoyote. Na hakuna msanii anaweza kunizuia kufanya kazi na msanii yoyote. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida hicho.
Okay. What's your comment kuhusiana na Komasava?
Biggest song, biggest song in East Africa right now.
Okay. Umepata simu labda za mastaa wa nje?
Wengi sana. Kama mnavyoona tumefanya na Jason, tumefanya na watu wengi, lakini ya kuishia pale tuna ngoma nyingine nyingi. Yako mdundo mkali, sound kali, mashairi mazuri, challenge kali, investment nzuri, video kali, kila kitu kimenyoka. Ndio maana vitu vinaenda.
Watu walitegemea labda Diamond angetoa Komasava original kwenye video, lakini pia at the end of the day tumeona amefanya remix na tumeona baadhi ya comments za wadau wengi, hata watangazaji tumeona wakizungumzia kile ambacho kilifanya Diamond.
Yeah. Yeah.
Kwa nini angesingefanya original ikawa tena remix? Watu wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba Jason Derulo muda wake umekwisha.
Hiyo sasa hiyo siwezi kuiongelea, lakini kilichofanyika kwanza, kimefanyika kitu kikubwa sana kwenye industry ya Tanzania. Kumpata mtu kama Jason Derulo kufanya naye ngoma it's not easy, unajua. Ni msanii mkubwa duniani, ana namba zake ukioneshwa, ana numbers kwa mfano ukiona TikTok anakaribia milioni 60 huko. Ukisema msanii wa Afrika hapa anayefikisha hizo namba sijui nani. Unajua? Kwa hiyo sometimes mtu anaweza kaongea, lakini fact ni kwamba ile ni moja ya collaboration kubwa ambayo imewahi kutokea East Africa. Na pia kutoka video moja kwa moja ni kwa sababu hailikuwa haina haja kutoka audio na video, kwa sababu tayari remix kuna mtu afu mtu ameongeza tu verse yake, vitu vingine vyote ni the same. Kwa hiyo tukaona hamna haja ya kufanya Komasava official video yenyewe, tusifanye remix. Kwa hiyo remix ilikuwa ina make sense zaidi ya. Na pia Jason Derulo ni msanii mkubwa, unajua, na by the time ngoma inafanya vizuri, so ilikuwa easy kufanya naye vitu vyote.
Okay, siku hizi kila muda the way ngoma inavyozidi kuwa kubwa kwenye mitandao ya kijamii, kuna hela ambayo inakuwa inaingia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kama tangu ngoma ya Tetema ilikuwa inapata pesa.
Napata hela zangu zote, napata zote.
Ah, okay.
Kwa kifupi tunaweza kufanya mambo makubwa, is it?
Yeah, yani hela zangu zote unazoziona za kwenye nyimbo napata saizi.
Ah, okay.
Yaani napata. Zamani miaka 4 nyuma huko tulikuwa bado Tanzania hatuna system nzuri, hatujawa signed under publishing company nzuri, kwa hiyo ilikuwa kazi. Unaweza ukalalamika, je, unalalamika tukuwekee wapi? Ni sawa na mtu anayelalamika sina mimi jamani siwekewi hela benki, umefungua akaunti, hujafungua, unajua? Kwa hiyo sasa hivi imefika time kwamba kila kitu kiko kwenye system. Hakuna mtu anaweza, naambia tu maproducer, nobody can steal anything from you. Ni wewe mwenyewe. Msanii hawezi kuchukua hela yako, hawezi kufanya chochote kama wewe mwenyewe unajitambua na unajua biashara yako unafanya. Kwa hiyo hela zangu zozote unaposikia nimehusika kwenye nyimbo, hela yangu napata.
S2KIZZY sasa hivi ni street icon.
Yeah.
Unatuahidi nini baada ya baraka hii kuipata kwako, kusaidia vijana wengi ambao ni maproducer wana vipaji na hawana hiyo dola 10,000 ya kuja kujiunga na Pluto Republic?
Yeah. Hao ambao hawana hiyo dola 10,000 wasubiri time ikifika, tutaangalia tunawasaidia vipi, lakini kwa sasa hivi kwa sababu tayari shatoa vijana wengi wana maisha yao, wanaendesha maisha. And mimi najua mtu kumpa platform ni kitu kikubwa, kwa sababu dola 10,000 ni hela ndogo sana. Mimi nikiangalia hustle zangu nilizokuwa, yani ingekuwa mimi sasa hivi ni producer mdogo alafu nakuja kwa S2KIZZY, hiyo dola 10,000 ningetoa, kwa sababu najua impact ambayo ningeipata kutokana na music. Kwa hiyo dola 10,000 ni kitu kidogo sana kwenye music. Hizo ni nyimbo kama ngapi tu hapo?
Sema kujiweka sawa hapo kwamba ni kwa mwaka hiyo dola 10,000.
4, 5. Sio kwa mwaka, kwa
Kwa semester.
Miezi 4 yani.
semester. Manake mpaka unamaliza hapo wewe ni mkali.
Semester yako naihesabu kwa muda gani?
Nusu mwaka.
Nusu mwaka.
It's like miezi 6.
Kwa hiyo maana miezi 6.
Lakini pia ni wewe mwenyewe na kichwa chako. Ujue production sio kwamba unapangiwa muda. Mtu anaweza akaja production akakaa miezi 3 kama una kipaji, lakini sio uje ambaye eti kwamba uelewi hata mziki ni kitu gani. Ukija unakaa kwa tunakuwa tuna ujue music is all about key points na in everything. Basics zipo vipi? Technique ziko wapi? Ukitaka kuwa mbaya uwe hivi, ukitaka kuwa hivi, hizo technique ndo ambazo sio kwa sababu watoto wanafanya mziki, kila mtu anapiga beat, lakini ukiwa unajiuliza kwa nini kuna watu wanatengeneza hit daily, kwa sababu wanajua kitu gani cha kufanya kwenye music. Kwa hiyo ili kuzijua hizo sasa lazima uwe na dola 10,000.
Tumepita kwenye studio zako nyingi na umeonyesha mambo ya history kama kina MJ, kina nani.
Yeah.
Vipi kwenye home studio kuna icon yoyote ambayo inaonyesha jinsi ulivyoanza muziki? Ukiitazama inaonyesha kwamba huyu ndio S2KIZZY toka mwanzo mpaka sasa hivi.
Yeah, hivyo vitu bado sijaweka exact, lakini nadhani nimezishavitangaza sana, viko kwenye documentary yangu, short documentary ambayo niliweka Instagram na nini, lakini itafika time, kwa mfano kama tuzo zinaonesha the way ambavyo tumefanya kazi mpaka tumepata trophy appreciation kutoka kwenye serikali au sehemu mbalimbali, umeona. Kwa hiyo itafika time tutaweka kwa ajili ya inspiration. Kuna picha inatengenezwa ambayo bado haijafika, itatengenezwa ambayo inaonyesha studio yangu ya kwanza kabisa niliyokuwa nafanya, ambayo ilikuwa barabarani kama kiuchochoro tu. Ipo picha ni clips mbalimbali, kwa tutaziweka kwa ajili ya inspiration kwa vijana wengi.
Hivi ile Tetema ulirekodi usiku eh?
Tetema, nishasahau kwa muda gani?
Kwa tafsiri hiyo kwamba wewe unahisi bahati yako kwenye kutoa mahits ni mchana au usiku.
Mara nyingi ujue sisi tunakesha sana. Kwa mara nyingi kazi tunaanza kufanya kuanzia saa 9, 10, 11 jioni kuelekea muda huo. Kwa hiyo kama kwa Masava tumetengeneza usiku sana. Usiku wa tarehe 27, chungu cha 27 I mean, Ramadhani, usiku wa Tahajjud ndio tulitengeneza kwa Masava. Kwa hiyo yeah, nadhani
Nasikia ulisema ya kwamba Diamond alirekodi kwa dakika 4 tu.
alirekodi freestyle, ilikuwa ni freestyle, freestyle. Ilikuwa sio nyimbo ambayo amekaa kaandika, hajawahi andika ile nyimbo. Ilikuwa freestyle, then mimi nikaikatakata, tuka arrange, tukatuma South, wakaweka verse, wakafanya nini, tukafanya arrangement, then yeah, mipango ikaanza ya nyimbo.
Sema sasa hivi umetengeneza kama competition kwa wasanii.
Yeah.
Nimeona Platnumz, Zombies vita zipigwaji, Ibra sijui zombie limetoroka Milembe, sijui Zuchu mtoto anakoroga.
Yeah. Yeah. Ndio maana nikasema, yeah, ndio maana nikasema mimi natengeneza competition zangu mwenyewe kwa sababu I have no competition. Kwa hiyo ili kufanya competition I have to make sure that nafanya hiki na hiki kinasumbuana. Yaani vitu vyangu inabidi vishindane. Yaani mimi nikiwa studio nikitengeneza nyimbo ya Jux, ninapoenda nikitengeneza ile nyimbo ya Jux, ninapoenda kutengeneza nyimbo ya Mario, nawaza kama sasa wewe naye kutengeneza sasa hivi ukamsumbue yule. Lakini nilipokuwa natengeneza na ya Jux natengeneza kama wewe na kutengeneza sasa hizi ukasumbue yule. Kwa hiyo zinaenda kushindana zenyewe kwa zenyewe.
Hivi unaipenda kwenye zile za wasanii sana sana?
Zote nazipenda, zote kali, zote kali, yani zote kali. Yoyote utaitumia muda wote unaotaka wewe. Kwa hiyo it's something ambacho it's iconic, ambacho hakijawahi tokea nadhani. Hakuna producer ashaipata hiyo Tanzania, au kuna producer like ana tag nyingi kuliko kitu chochote. Lazima uwe umeiti sana ili upate hizo tag.
Ila Mariondo huwa hakutaji, lakini
Umeona? Anaona basi kutaji kwa sababu ishatajwa sana. By the way, yeah. So this is inspiration kwa vijana, ma producers wengine kutoka Tanzania kwamba you can do it. Kama mmeiona studio, mmeshuti, jamani, content zote ziende mjini kwa ajili ya inspiration vijana na watu wote. Studio yetu ndio hii, muda wowote, saa yoyote, kwambia bwana niko ofisini, nipo hapa. Nikiwa huko juu nakuwa producer, nikishuka chumba cha kushoto pale nakuwa CEO wa Pluto Company.
Swali la mwisho.
Kwenye mafanikio yako kwenye mafanikio yako kuna mchango wa mwanamke.
Eh?
Kwenye mafanikio yako.
Mchango wa mwanamke kivipi?
Mafanikio mwanaume kuna mwanamke.
Hayupo bi mkubwa.
Ah, okay.
Yeah, si unajua?
Mkubwa upi? Yaani ni upi?
Nini? Si bi mkubwa?
Kwa maana bi mkubwa ina tafsiri nyingi.
Mama mkubwa, yani si mama mzazi.
Labda Rais Samia au nani?
Ah no, unajua support tunapata kwa sababu mimi hata watu ambao na date nao sio kwamba wanisupport, wananisupport, unajua? Kwa sababu huwezi kuwa na girlfriend ambaye hakupi moyo, huwezi kuwa na mwanamke ambaye hakuthamini, ajui wewe haso zako. Sometimes tunarudi sana mausiku, unajua asubuhi demu mwanamke hujakaa naye siku nzima, lakini anakuvumilia, anakuwa na wewe, anakumotivate, au unafanya kitu anakwambia noma noma. Unajua zile ndogo tu, lakini sometimes kwa sisi zinatumotivate sana kuendelea kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo hata kama mtu alikuwa ex wangu, lakini wakati nipo naye aliplay part yake, ndo kila mtu ambaye alikuwa naye mimi naamini ana mchango kwenye maisha yangu kufika hapa, ana mchango positive kabisa. Hata ambaye tuliachana, tulizinguana, lakini by the time tulikuwa pamoja alikuwa na play part kubwa ya kunimotivate kufika hapa. Kwa hadi size nafika hapa is all about motivation za watu wengi sana, ma ex, ma girlfriend, watu wote, mablaza, manini, unajua
Ndio huyo star wa mbele yule.
nini?
Okay, excuse, umesema kwamba
Yeah.
Umesema kwamba kujifunza kwa hapa Tanzania maproducer ni dola 10,000.
Yeah.
Je, kuna maproducer yani okay.
Sio Tanzania, dunia nzima. Yeah. Dunia nzima dola 10,000.
Dunia nzima kivipi? Kuna watu ambao utakuwa unafanya nao virtually.
Hata ukitoka Kenya ukija hapa kufanya kazi ni dola 10,000. Ukitoka Marekani ukija hapa kufanya kujifunza hiyo production ni dola 10,000. Yeah.
Salmini, ni lazima mtu afike hapa au unaweza kumfundisha virtually? Kwa sasa hivi teknolojia inaruhusu.
Yeah, tunafanya vyote, ndio maana kuna ma internet manini. Kwa ni yetu akilipia. Yeah.
Na hiyo miezi 6 unawafundisha watu consecutively kwamba kila ni labda Jumatatu mpaka Ijumaa au inakuwa kwa namna gani?
Hiyo kuna darasa linakuwepo. Kwa sababu ili kujua production sio kama shuleni kwamba unaenda asubuhi unatoka jioni, no. Session unakuwepo kwenye session, unakuwepo kwenye nini, unaelekezwa unavyotengeneza beat, unakaa hapa nakaa hapa. Kwa sababu hiyo is direct practical, hamna mambo ya kukaa darasani kuandika ubao, no. Yaani ni unafanya hapo upo kwenye practice, ndo hapo hapo unafanya, ndo unasoma. Yaani unachukua hapa laptop hii unaangalia kinachofanyika, beat inapigwa labda yapigwa beat ya Money Central Zone, ndo hapo unajua kabisa kumbe beat za hip hop zinakuwa hivi, zinakuwa hivi, ndo hapo upo kwenye kwa unakuwa unajua. Then wewe unakaa na wewe kwenye kitu unaangalia, fanya hiki, fanya hiki. Yeah.
Mnyama sana.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.